Na atakapolitaja hili jina mgumba, mtu ambaye hapati mtoto, sab'ati ayamin kulla yaumin 21, kila siku akawa anafanya mara 21. Anasema kila siku mara 21 tu, idadi ndogo sana, lakini ndio idadi ambaye inamwezesha akapata hizo kheri. Si hivyo tu, ala saumi, akiwa ana saumu afunge huku ana saumu na huku analitaja jina hili ya Musawiru, baada almaghribi, baada ghurubi, baada ya kuzama tu jua, wa kabla taati almuftiru, na kabla ya mfungaji kufungua, yani pale alipokuwa amefunga, kabla hajafungua, hajaleta iftari yake, basi amtaje Mwenyezi Mungu ya Musawiru, ya Musawiru, ya Musawiru mara 21, alafu akafutari. Na baada ya hapo kuftari akaendelea kulisema tena. Anasema azalallahu aqamaha, Mwenyezi Mungu atamuondoshea ugumba wake. Mwanamke ambaye hapati mtoto, inshallah biidhnillah atapata mtoto. Ni kwamba Mwenyezi Mungu huwa akampa mtu mtoto wa kiume, wayahabu liman yashau dhukura, kwamba Mungu huwa na akitaka anampa mtu mtoto wa kiume, akitaka Mungu atampa mtoto wa kike, au akachanganyiwa wa kiume na wa kike, au asipewe kabisa. Je, ikitokea hivyo akimwomba Mwenyezi Mungu, Mungu anaweza akabadilisha kadari hiyo. Kadari inaondoshwa kwa vitu hivi viwili, kwa sadaka na dua. Kwa hiyo sasa akimwomba Mwenyezi Mungu, Mungu atamuondoshea ugumba. Kama alikuwa ni mtu mwenye ugumba, atakuwa wasawara alwaladu fi rahmiha, Mungu atatengeneza mtoto kwenye kizazi chake. Wataftiru ala ma, na afturu juu ya maji, bimaana afturu maji. Wala tasrifu fil akli ayami saumiha, lakini pili asifanye israfu katika zile siku amefunga, asifanye israfu hizo siku 7. Ni kuanzia siku tatu, siku tatu, ima siku moja akafunga siku moja, ima siku tatu, ima siku 7. Uradi aendelee mpaka siku 7. Afanye hivyo. Na hakuna ambaye akafanya hata ndio akawa ndio maisha yake akifanya ya Musawiru